Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala fihinna, ndani yake, min hadhi ayami, katika hizi masiku, yani ashri Dhulhijja, zile siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, na iko na fadhila ambazo nyingi sana tutakokuja kuona. Qalu wala aljihadu fi sabilillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hata jihad fi sabilillah. Na vile tunavyojua kuwa jihad ni katika ibada kubwa katika Uislamu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia hata jihad fi sabilillah, yani mtu akifanya matendo mema katika hizo siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, basi Mtume akaambiwa hata inashinda jihad. Qala wala aljihadu fi sabilillah, Mtume akawajibu masahaba wake na akawaambia hata jihad haifikii matendo mema katika yale ambayo yatafanywa katika hizo siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka na nafsi yake na mali yake, thumma lam yarji min dhalika bishai, kisha hali ya kurudi na chochote katika yale ambayo ameenda nayo. Yaani huyu mtu ili afikie matendo mema ya yule ambaye anaofanya katika hizo siku 10 za Dhulhijja, basi ni mtu ambaye anataka kwenda jihad, aende na nafsi yake, aende na mali yake, kisha na asirudi, yani bimaana afariki huko huko. Hizi ndizo fadhila ambazo zinapatikana katika huu mwezi wa Dhulhijja, hizi siku 10 za mwanzo. Na miongoni mwa matendo mema, ndugu zangu Waislamu, asiyam, ni watu kwenda kufunga katika hizi siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, kama anavyosema baadhi ahlul ilm kuwa itafaa ukianza tarehe 1 mpaka tarehe 9 watu wakiwa wamesimama katika Arafa, lakini katika ile siku 10 haramu alaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha Waislamu kufunga siku ya Eid, na siku ya 10 ni siku ya Eid. Kwa hivyo inapendeza vile vile Muislamu kufunga, kwa sababu asiyam tunajua kuwa ni ibada ambayo ipo na malipo makubwa sana na ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema asiyamu li wa ana ajzi bihi, siyamu ni yangu na mimi ndiyo mwenye kulipa. Kwa hivyo kwa Muislamu intakana katika hizi siku 10 wa mwanzo hii wa mwezi wa Dhulhijja akithirishe kufunga. Na vile vile miongoni mwa matendo mema ambayo itakana kwa Muislamu kufanya ni kutoa sadaka, kutoa sadaka, kwa sababu ni jambo ambalo katika sheria pia vile vile lipo na malipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawm la bay'un fi wala khulat wala shafa' wal kafiruna humu dhalimun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu, toeni, mimma razaqnakum, katika yale ambayo tumewaruzuku, min qabli, kabla haijawajia siku ambayo yaumu la bai'un fi, hakuna biashara kubadilishana, wala khulatun, wala hakuna urafiki, wala shafaa, wala uombezi. Walkafiruna humu dhalimun, na makafir hao ni watu ambao ni madhalimu. Kwa hivyo sadaka katika hizi siku 10 wa mwanzo wa Dhulhijja ni ibada ambayo inapendezwa sana kwa Muislamu. Na vile vile katika mambo ambayo yanapendezwa, alqiraatul Qur'an, Waislamu kusoma Qur'an, Waislamu kusoma Qur'an, kwa sababu ni siku ambazo ziko na fadhila mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile watu vile vile katika matendo mema ni watu kuunganisha kizazi, kuunganisha kizazi. Suila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanachuoni wa Kiislamu, an ashri Dhulhijja, kuhusiana na hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, wal ashri awakhir, na vile vile akaulizwa kuhusiana na zile siku 10 Ashr awakhir min Ramadhani, zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Ayuhuma afdalu, akaambiwa Sheikhul Islam, hizi siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja na zile siku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ni ipi ambayo ni bora? Ni ipi ambayo ni bora? Faqala rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema, ayami ashri Dhulhijja, zile siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, afdalu min ayami Ramadhan, basi ni bora kuliko mchana wa zile siku 10 wa mwisho wa Ramadhani. Yaani hizi mchana wa mwanzo wa Dhulhijja, hizi siku 10 ni bora kuliko zile mchana ambazo ni za siku 10 wa mwisho wa Ramadhani. Na tunajua kuwa, ndugu zangu Waislamu, kuwa Ramadhani ile 10 ya mwisho ipo na fadhila katika zile siku 10, katika hizo za usiku iko na fadhila ndani yake, inapatikana Lailatul Qadri, ndani yake inapatikana Lailatul Qadri. Lakini akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kuwa hizi mchana wa mwanzo wa Dhulhijja, mchana wake kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, na zile 10 za mwisho wa Ramadhani, zile usiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, akasema kuwa hii mwezi wa Dhulhijja mchana wake ni bora kuliko mchana wa 10 ya mwisho wa Ramadhani, zile mchana. Kisha akaendelea akasema, walayali ashri min Ramadhan afdalu min layali ashri Dhulhijja. Kisha akasema kuwa na zile siku 10 ama hizi siku 10 za Dhulhijja usiku yake zimeshindwa fadhila na zile siku 10 za 10 ya mwisho ya Ramadhani katika zile usiku. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala tujibitishe na tujue tuko katika zile masiku ambayo ni bora. Kinyume chake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min